Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Lakini wapongeze sana mkurugenzi pamoja na wataalamu wako na watendaji wetu wa kata kwa namna mnavyofanya kazi. Kusema kweli, kuna mambo mengi yamefanyika hapa karibuni, mengi mno. Mmepeleka fedha nyingi kwenye shule zetu za sekondari. Tulikuwa tuna upungufu wa madarasa mengi, lakini mmeweza kukabiliana nalo. Sasa hivi hakuna mtoto ambaye hajaenda shule. Lakini juzi tu tumeona mmepeleka fedha nyingi kwenye zahanati zetu. Niwapongeze sana kwa hilo. Na kwa sababu mpango wetu ni kwamba tumesema majengo ambayo yapo yanaendelea ni lazima tuyamalize kwanza ili tuanze na miradi mingine. Na hili mkurugenzi, najua utaendelea nalo kwamba kila mwezi angalau ukikusanya fedha ile 60% ya maendeleo basi iende ikamalizie zahanati zetu. Na nilisema tuanze na hizi ambazo ziko mwishoni. Kuna diwani mmoja jana alisema yeye zahanati yake inahitaji milioni 30 tu aweze kumaliza. Lakini tuna zahanati nyingine ya Mbuyuni nayo wanasema fedha zinatakiwa kidogo sana. Kwa hiyo twende tukaziangalie hizo, tuone tutakachopata safari hii. Basi kama tulipeleka kwenye kata 6, basi katika kata ambazo zitakuwepo kwenye safari hii hizo kata mbili naomba ziwemo.